Chache sana ambazo zimebakia ni ujumbe wa fixing your eyes on Jesus ama to Jesus. Kuweka macho yako kwa Yesu. Kwa sababu nyakati zenye tuko, tunaishi nyakati ambazo zina mambo mengi sana. Tunaishi nyakati ambapo Mungu anafanya yake, na tunaishi pia nyakati ambapo shetani naye anafanya yake. Na shetani yeye anajua muda ni mfupi sana. Kwa hivyo usiku na mchana yeye halali 24 hours, yeye ako kazi. Wakati sisi tumelala, yeye ako kazi, kwa sababu anajua muda ni mfupi sana. Na Kristo naye ama Mungu wetu, na yeye vile maandiko inaendelea kutuambia Jesus is coming soon. Soon yenye hatujui ni lini. Soon inaweza kuwa after 1 year, after 2 years, ama miaka mingi. Because the Bible says nobody knows the time and the hour. Hakuna yule anajua wakati na masaa hata muda, hakuna mwenye anajua, hata Yesu Kristo mwenyewe, isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye anajua wakati. Wakati huo atamwambia Yesu, sasa enda uniletee bibi harusi. Sasa wakati umefika, bibi harusi sasa aje nyumbani. So tuko katika yale maandalizi, na ndio kila siku tunaingia katika neno la Bwana tunafundishwa. Na ndio nikasema dunia ina mambo mengi yanaendelea. Unabii uliotabiriwa katika Biblia hii unaendelea kutimia katika dunia. Kwa maana Kristo alisema ya kwamba hata kama hatujui saa, hata kama hatujui dakika, lakini kuna dalili zitatuonyesha. Kuna yale yalitabiriwa, kuna yale yalinenwa, bado yanaendelea kutimia. Tunaelewa hiyo yote. Tumeendelea kuona mengine, labda mengine hayajatimia katika taifa letu, lakini kwa mataifa mengine yameweza kutimia. Yale yote ambayo yametabiriwa yanaendelea kutendeka. So pia yale yote yalitabiriwa mazuri bado yanatendeka. Yale yote yalitabiriwa mabaya bado yanatendeka. Kwa hivyo ni wakati wa kila mmoja wetu kuweza kuweka macho yetu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Fix your eyes kwa Yesu aliyekuita. To Jesus who called you. Kwa maana hakuna mtu alikuita, hakuna mtu alikuchagua. Hata Yesu mwenyewe anasema ya kwamba hakuna yule aliyenichagua, ya kwamba hata yeye mwenyewe hatukumchagua, yeye ndiye aliyetuchagua. Yeye ndiye aliyetutoa mahali alitutoa. Na kwa nini alitutoa mahali pale? Ili tudhihirishe ukuu wake katika dunia, ili tuweze kumaliza kazi ambayo Yesu hakumaliza, ya kuhubiri injili yake, ya tume kuu, ya kwenda kwa mataifa kutoka Yerusalemu, Judea, Samaria na dunia yote, tukihubiri injili yake. Hiyo ndio Kristo ilisababisha atuchague na atuite. Kwa hivyo last Sunday tulipokuwa tukiongea lile neno ya kwamba ni nini ambacho tunafanya kwa sababu ya Kristo. Je, sisi ni washirika wa kile ambacho Kristo amesema tufanye? Ndio ujumbe wa kwamba wacha tuweke macho yetu kwa Yesu, tumtazame yeye. Tutasoma andiko ambalo dhimu yetu inatoka pale, ama kichwa chetu kinatoka pale katika Hebrews. Katika kitabu cha Waibrania. Who is the writer of the book of Hebrews? Nione wale wanakumbuka Bible study. Nani mwandishi wa kitabu cha Waibrania? Who is the writer? Moja tu, sema tu kwa ujasiri. Nani aliandika kitabu cha Waibrania? Unajua unaweza hubiri mahali mtu ainue mkono aseme, excuse me preacher or the teacher of the word, who wrote the book of Hebrews? Nani aliandika? Haya, kuna ule amesema Paul. Nani mwingine? Haya. So, Soma yote concerning the word of God. Sijasoma kila kitu, but theologians yenye tunaendelea kufanya research bado hata hao wanafanya research. Who is the writer of the book of Hebrews? Umeelewa hapo? Kwa hivyo haijajulikana na bado tufanye research hata sisi tutafute. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kujua nani aliyeandika kitabu kile na itakuwa ni vizuri. So kwa sababu sio Bible study, ndio nilitaka uweze kujua hiyo, mtu asikuulize swali ushinde utajibu namna gani. So tuingie kwa research wote, tutafute tuone na tuelewe ni nani aliyeweza kuandika. So chapter 12 verse 2, Hebrews chapter 12 verse 2. Usikie vile inasema pale. Inasema hivi, fixing our eyes on Jesus, the pioneer. Hii inaongea kuhusu pioneer, lakini kuna zile zinasema the author. Author is yule mwanzilishi. The author, the pioneer and perfecter of faith. For the joy that was set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Najua kuna version nyingi, so maybe kuna vile yako inasema, lakini kiini chetu ni pale, fixing our eyes on Jesus, kuweza kuweka macho yetu kwa Yesu Kristo. Tusomee kwa Kiswahili.
Waibrania 12 mstari wa 2 inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Tunapoketi kusikia Roho Mtakatifu akitufundisha, sema na maisha yetu, na asante kwa neno lako kwa sababu utatupa ufunuo na pia utaweza kujidhihirisha kupitia neno hili. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo verse 2 inasema ya kwamba ukisoma hata ukianzia pale juu, mstari wa kwanza part B inasema, let us run with perseverance the race marked out of us, fixing our eyes on Jesus. So because tulikuwa tunaongea about the race, nikasema, nikaomba Bwana nikasema, Mungu tusaidie, ujumbe utaushikanisha namna gani? Kwa sababu hauwezi kimbia kama macho yako hayako kwa Yesu Kristo. Biblia anasema ya kwamba all of us we are in a race, ya kwamba sisi wote tuko katika mbioni, tukikimbia tuende tufike pale mahali ambapo Kristo ameenda kutuandalia, na yule atakayefika wa kwanza, kama vile tumeona katika mbio, yeye ndiye atakayepokea ile zawadi ama ile mede ya dhahabu kama vile uanga tunaona. So huwezi kimbia, huwezi tumikia Mungu wakati macho yako haujayaweka kwa Yesu Kristo. Na vile nimesema kuna mambo mengi yako katika dunia, usiegeze macho yako kwa yale mambo, kwa sababu ukiweka macho yako kwa mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Saizi kuna hiyo matatizo ya uchumi, kuna hiyo maybe taifa hakuna amani, maybe mambo hayako sawa kwako nyumbani, maybe watoto hawaendi vizuri, maybe kuna changamoto zako za maisha. So ukifocus na yale ya kwamba utakaa kila asubuhi ukiangalia yale, basi utapotea, utapoteza matumaini, utapoteza imani, kwa sababu yale mambo unayaona kwa macho haya hayaongezi imani kwako. Kile yatafanya imani yako iendelee kudidimia. Na usisahau ya kwamba Kristo bado anarejea, na bado tumegojewa katika hii mbio ambayo tuko, na bado pia tumegojewa katika nchi ya walio hai, ambao Kristo alisema katika Mathayo sura ya 14, nimeenda kuandalia makao, na akiishaisha basi nitawachukua katika yale makao. Kwa hivyo makao yako yanaandaliwa, makao yangu yanaandaliwa, kwa sababu Kristo alienda kutuandalia makao. Sisi Wa dunia kuna mahali ambapo tunaelekea. So fix your eyes to Jesus, kwa sababu huyo Yesu ama on Jesus, kwa sababu huyo Yesu ndiye aliyekuita, yeye ndiye aliyekuchagua, yeye ndiye aliyesema huyu na aje awe mwana wangu, aje awe mrithi pamoja nami. Last time tulisoma na tukaona ya kwamba Jesus Christ is our firstborn, ya kwamba yeye ndiye mzaliwa wa kwanza kwetu, kwa sababu sisi wengine tunamfuata kwa maana yeye mwenyewe alikubali. Wakati Baba alimwambia enda duniani unisaidie kwa sababu ya hawa watu waokoke na wajue njia, Yesu alikubali, na ndio aliangikwa pale msalabani na akalia, Eloi Eloi, mbona umeniacha? Kwa sababu ya uzito wa dhambi zetu na makosa yetu. Na akasema John 3:16, kwa maana jinsi hii niliupenda Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanaye wa pekee. Kwa hivyo Yesu ndiye aliyekuita. Fix your eyes kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mambo utavunjika moyo. Dunia ya sasa utavunjika moyo. Mambo mengi hata katika taifa itakuvunja moyo. Watu ukiangalia saa hizi hata kwa mitandao, watu tu ni kulalamika, watu tu wanateta, watu wanaongea vile mambo ni mazito. Hiyo haitatusaidia. Kile kitatusaidia ni kuweza kuomba, ni kuweza kuweka macho yetu kwa Yesu aliyeanzisha taifa la Kenya na kumwambia, Bwana, tunakuletea taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye hawezi shindwa na taifa la Kenya. Una hiyo ndoa yako, hawezi shindwa na hiyo ndoa yako. Una hao watoto wako, Yesu hawezi shindwa na hao watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata hali zako, Yesu hawezi akashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. So weka macho yako kwa Yesu. Fix your eyes on Jesus, the author. Mara nyingi wakati wote unapokuwa ukisoma kitabu, kitu cha kwanza unasomanga hadithi ya the author, yule ambaye ni mwandishi wa kile kitabu ama aliyeanzisha kuandika kile kitabu. Kiswahili, hebu tusomee imesemaje? Haya, mwenye amepata tusomee.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
Mwenye kuanzisha. So hakuna mtu yoyote aliyeanzisha hiyo imani ndani yako. Ndio labda kuna mahali ulienda ukasikia neno likihubiriwa na wewe mwenyewe ukafungua moyo wako na ukasema hivi ya kwamba wewe yangu ni haya, dhambi zangu zile nimefanya ni hizi, ukajutia na ndiposa ukainuka na ukaja kwake. So yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji, perfecter of our faith. Kiswahili nasema mkamilishaji wa imani yetu, huyo Kristo aliyetuita. Kwa hivyo katika nyakati zenye tuko, huwezi shinda kama macho yako hujaiweka kwa Yesu, kama wewe mwenyewe hujashikamana na huyu Kristo vizuri, kama wewe mwenyewe kuna yale mambo unayaangalia, hautaweza. Lakini weka macho yako kwa aliyekuita, shikamana na huyo sana, juana na huyo sana, kwa sababu yeye aliyeanzisha hiyo kazi njema ndani yako. Mimi nimepatana na watu wakisema, mimi siku hizi sitaki kufanya hii na hii kwa sababu ya hii na hii ilinitendekea. Hakuna mahali excuse unaweza peana ama mahali ambapo tumeambiwa ya kwamba shida inaweza ikakamilisha imani iliyo ndani yetu. Matatizo na majaribu yanaweza yakakamilisha imani iliyo ndani yetu. Hakuna mahali tumeandikwa kwa Biblia, lakini yule mkamilishaji ni yule mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyeanza. Na ndio tunasema fix your eyes on Jesus. Nani alianza kazi ndani yako? Kwa sababu kama ilianzishwa na mwanadamu, mwanadamu ndiye atakayemaliza. Kama ilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe ndiye atakayemaliza. Mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Tusome part B. For the joy that was set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God.
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
Aha, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake. Huyo ni Kristo. Sisi wote tunajua hadithi yake. Na saizi tunaelekea katika Disemba wakati tunakumbuka vile Yesu alizaliwa. So tunaelekea pale. So tunakumbuka vile aliweza kuzaliwa, na pia baada ya kuzaliwa akateseka, na baadaye akafa, na baadaye akafufuka. Kwa sababu Yesu alikuja kwa sababu ya hayo mambo manne: azaliwe, ateseke, aweze kufa na aweze kufufuka. Hiyo ndio mission ilikuwa ya Yesu. So yeye mwenyewe aliye mwanzilishi wa imani yetu, yeye mwenyewe maandiko inasema yeye aliangalia furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake. Nani alikuwa ameweka furaha mbele yake? Ni Baba aliyemtuma. So yeye ndio hakusikia ule uchungu, hata kama aliona kama ameachwa pale msalabani, hata kama alikufa kile kifo, yeye hakuona yale. Macho yake hakuyaweka pale, macho yake aliyaweka kwa Mungu, na ndio aliona ile furaha yaliyokuwa amewekewa mbele yake. Hebu endelea, inasemaje?
Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu.
Alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Alistahimili, he endured or he persevered. Aliweza kuvumilia pale msalabani yale yote waliweza kumfanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaangalia ile furaha amewekewa, si furaha angelinganisha na kitu kingine. Macho yake yalikuwa kwa baba yake, macho yake yalikuwa kwa Mungu mwenyewe. So asubuhi hii ya leo, wewe ambao umeitanishwa na jina la Yesu, fix your eyes to him, he who started the good work in your life. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani ya maisha yako, na yeye pia ndiye mkamilishaji. Kwa nini anaandika hapo mkamilishaji? Kwa sababu Mungu ni mwanzo na mwisho. Yeye ndiye anaanzisha na pia yeye ndiye anakamilisha. Kwa hivyo hangeiacha tu hapo ya kwamba mwanzilishi tu. Yeye mwenyewe anasema mwanzilishi, the author and the finisher of our faith. So hebu malizia hapo chini, part B inasemaje?
Naye ameketi mkononi wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Akiweza kushinda ile aibu, scorning its shame, hakuona aibu. Yeye Kristo alivumilia. Sisi wote tunajua alitolewa mavazi yake yote, lakini hakuona aibu kwa sababu ya Mungu. Yeye alivumilia. So alafu pia anasema kwa sasa ameketi kwenye mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Akifanya nini? Akiendelea kuintercede, akiendelea kutuombea, kwa sababu alikuwa katika hii dunia, anaelewa vile dunia iko. Kwa hivyo na sisi wacha macho yetu imtazame yeye. Tukiwa katika hapa dunia, wacha tumtazame huyo aliye mwanzilishi wa imani yetu, tumuangalie huyo aliyetuita na aliyetuchagua katika jina la Yesu Kristo. Ningependa pia tusome andiko lingine katika kitabu cha Colossians 3 verse 2, tusikie vile inasema. Colossians 3 verse 2, tusikie vile inasema pia, kwa sababu pia baada ya macho yetu kumtazama Kristo, pia mawazo yetu yote na akili yetu yote inafaa imtazame yeye katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusome hilo andiko pia, Colossians 3.
Wakolosai 3:2 inasema, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Aha, yafikirini yaliyo juu wala sio yaliyo katika nchi. Set your minds on things above, not on earthly things. Ya kwamba tuyafikirie yaliyo juu. Sijui ni mara ngapi wewe unakaanga unafikiria mambo ya juu. Juu ni mahali Mungu wetu yuko. Sijui kama ni mara ngapi unakaanga unafikiria mbinguni kutakuwa namna gani. Sijui kama kuna hiyo mawazo yako yanafikiria, yanawaza ya kwamba ndio nimempokea Yesu kwa imani, nimempokea Mungu kwa imani, nimepokea neno lake, nimepokea yote ambayo amesema kwa neno lake kwa imani, kwa sababu sisi tunatembea kwa imani. Saizi faith ndio inafanya kazi katika maisha yetu, Na ndio anasema without faith we cannot please him, katika hiyo Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. So imani ndio inatusaidia kuendelea kukaa na yale matumaini ya kwamba siku moja tutatoka hii dunia na tutaishi pamoja na Kristo, ya kwamba siku moja tutaweza kukaa pale mbinguni milele na milele, miaka ambayo haina mwisho pale mbinguni. So inasema pale set your minds. Inasema pale set your minds on things above, not on earthly things. Vile tumesema ya kwamba macho yako yasitazame tu mambo ya dunia. Dunia ni kuzuri kwa sababu wakati mwingine mambo yako sawa katika maisha yetu. Na ndio unaona hata saa hizi ukiambiwa utakufa utaomba sana, useme mimi nataka kukaa kwa hii dunia. Na hata mtu akienda uanga tunalia kwa sababu ameenda, kwa sababu kuachana ni ngumu. Lakini ukisikia unaweza kufa leo, kuna mtu analia. Hata tuna mfano wa Mfalme Hezekia katika Biblia. Yeye mwenyewe alipoambiwa atakufa, alienda kwa ukuta, akakumbusha Mungu kuhusu matendo yake, akamwelezea yale yote aliweza kufanya mazuri, na Mungu akamwongezea miaka 15. Ingawaje ukisoma kuhusu the 15 years zenye alikuwa ameongezewa, hizo 15 years ndio aliharibu kila kitu. Ndio alikosea Mungu, ndio alitoa siri zote, ndio aliharibu mambo yake na Mungu. So hakuna yule angeweza kufurahia ya kwamba siku moja atatoka katika hii dunia, lakini ukweli ni huo. So anasema tufikirie mambo ya mbinguni, kwa maana sisi si wa hii dunia. Hata kama tuko katika dunia, even if in this world, we are not of this world. Sisi sio wa hii dunia, sisi ni wa pale mbinguni. Kwa hivyo ndio maandiko inasema set your minds on things above. Weka mawazo yako ama fikiria mambo. Kiswahili inasema
Yafikirini yaliyo juu.
yafikirini yaliyo juu. Fikiri hayo ya juu katika maisha yako, concerning you and God. Na kwa sababu macho yako umeweka kwa yule Mungu, utaona upendo wa Mungu, utaona mambo mengi sana. Nilikuwa nimekumbuka ile point nilikuwa nataka kusema ya kwamba mtu akiamua kutoka kwa dunia hii atalia. Kwa sababu gani? Mtu hataki kuacha dunia, lakini dunia ni kuzuri kweli. Dunia kuna shida, dunia kuna matatizo, dunia kuna majaribu, lakini kila mmoja anasema heri nikae nazo hapa, lakini nisiende kule. Lakini tafakari ama fikiria yaliyo juu. Ni mambo magani ambayo tumewekewa? Ni mazuri gani ambayo yako pale? Ya kwanza ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mwenye ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Hiyo ndio kitu ya kwanza ya kushangaza na ya kutamani sana. Na ndio nasikia mwimbaji akiimba akisema ya kwamba ya kwanza nataka nimuone Yesu na Baba kwanza, wale ambao wako pale. Kuna malaika, kuna furaha, kuna kupanguzwa machozi, kuna kupanguzwa jasho, kuna mambo mengi sana. So wakati you fix your eyes to Jesus, utapanuka zaidi, utaendelea kumpenda zaidi na kushikamana na yeye zaidi. Kwa sababu gani? Mawazo yako yanakumbuka kile kiko mbele. Na ndio mahali tumesoma katika kitabu cha Waebrania, Yesu yeye hakuona haya. Kwa sababu gani hakuona haya? Kwa sababu yeye mwenyewe alitazama furaha aliyokuwa amewekewa mbele. Hata nasi katika maisha yetu tunapotembea katika dunia hii, usiwaze tu ya dunia sana. Haleluya church. Kwa sababu mara nyingi tunatoa muda kuwaza ya dunia sana, kuwaza yale tuko nayo vile nimesema sana, lakini pia waza ya mbinguni. Ukiwaza ya mbinguni utajipata mara zote unarejea kwa huyo Mungu, mara zote unakimbia kwa huyo Mungu, hautaruhusu chochote kikuondoe kwa huyo Mungu. Kwa sababu gani? Macho yako yako pale, umetafakari mambo ya mbinguni vile yalivyo. Alafu anaendelea kusema namna gani katika hiyo verse nyingine, mstari wa 3, for you died and your life is now hidden with Christ in God.
Kwa maana mlikufa, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Aha, kwa maana tulikufa. Mtu wa kale alikufa. Mtu wa kale ni mgani? Mwenye alikuwa anafanya dhambi, mwenye alikuwa anaasi Mungu, alikufa. Maandiko inasema wakati tunabatizwa katika kitabu cha Warumi ya kwamba tunaingia ile ya maji, immersion, ya kwamba unaingishwa pale ndani, unalalishwa, Unazika ule mtu wa kale na ndio unakufa na unafufuka na Kristo. Unaingia katika maisha ya umilele, unaingia katika maisha sasa ya Kristo na ya Mungu baada ya kufa na kufufuka pamoja naye. Ni ile tu sisi wa Kristo tunaenda kufufua tena yule mtu wa kale. Kama uliiba, ule mtu wa kuiba tena unaenda unamfufua. Kama ulifanya vituko, unaenda tena unafufua ule mtu wa kale. Hapana, yeye alikufa na alizikwa. Ndio unasikia, kwa maana tulikufa, eh? Inasema for you died and your life is now hidden where? With Christ in God. Tusomee kwa Kiswahili.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika nini?
Katika Mungu.
Katika Mungu. Uhai wetu umefichwa. Ndio duniani tunaonekana tunatembea, lakini uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Nani atafikia uhai kwa Kristo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nani atafikia huo uhai kwa Kristo? Autoe kwa Kristo? Hakuna. So your life is hidden in Christ. Imefichwa ndani ya Yesu. Hebu tafakari hiyo. Tafakari ya mambo. Na ni sisi zote. Lakini sasa kwa maana uzima ama hii mambo ya Mungu ni ya mtu binafsi. So uhai wako umefichwa ndani ya Kristo, kwa maana ulikufa na umefichwa uhai wako ndani ya Kristo, kumaanisha umeketi pamoja naye, tumeketi pamoja naye pale kwenye mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi, na hakuna yote anaweza akatufikia. Na ndio siku baada ya siku neno linatuambia usiogope, kwa maana niko pamoja na wewe. Do not fear, usiogope, kwa maana niko pamoja na wewe. Kwa maana Mungu anajua kuna mambo mengi ya kutuogofya. Na hata watoto wetu walikuwa wanaongea hiyo. Lakini mtoto usiende kusimama pale na kuambia dogi sikuogopi. He, utajionea. Ama uende upatane na ndovu, alafu unasimama mbele ya ndovu, unaiambia wewe ndovu. Kama Mungu amekupea akili, kimbia, toroka, jaribu vile utafanya. Lakini ikikutokea ghafla, you have that power ya kusema wewe hautanidhuru, wewe hautanifanya chochote. So kila siku andiko linatuambia usiogope, kwa maana niko pamoja na wewe. Niko pamoja na wewe, kwa maana uhai wetu umefichwa ndani yake. Verse 4 inasema, when Christ who is your life appears, then you also will appear with him in glory. Hallelujah. Nilifikiria ya kwamba utasema amina kubwa, ya kwamba wakati Kristo atakapodhihirishwa, ya kwamba aliye uhai wetu ama yule ambaye ameficha uhai wetu umefichwa kwake. Hebu tusome kwa Kiswahili.
Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Ehe, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja na yeye katika utukufu, in his glory. Hiyo wakati ndio na sisi tutafunuliwa pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo weka macho yako kwa Yesu, mawazo yako yote yatafakari kuhusu Yesu. Unapokuwa katika dunia hii usijisahau, kwa sababu mara nyingi tunajisahau kama Wakristo. Tunaona kama kwamba sisi ni wa hapa, na maandiko inasema ya kwamba duniani sio kwetu, sisi ni wageni na wasafiri. So ule muda tumepewa katika ugeni katika hii dunia, ule muda tumepewa kama wasafiri katika hii dunia, tumia huo muda vizuri ndani ya Kristo na utafakari yale Mungu amekuwekea katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe maisha yako yako ndani ya huyu Yesu katika jina la Yesu. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. Wakorintho wa pili, hatuna muda wa kuweza kuingia kwa undani sana, naona nimebakisha dakika chache, alafu tuweze kujiombea.
Na kumwambia Mungu wetu atusaidie, kwa sababu labda macho yako yameondoshwa na yale mambo yako katika dunia, umetoka na hautazami tena Kristo. Lakini asubuhi ya leo ni kutukumbusha ya kwamba, ama mchana wa leo tunajikumbusha ya kwamba kuhusu Kristo, ya kwamba macho yetu na mawazo yetu ikuwe kwa Yesu. Ndiyo dunia kuna mengi na hayo lazima yatendeke, na bado tuko katika hii dunia, lakini usisahau wewe sio wa dunia, wewe ni wa mbinguni. Hebu tusomee hiyo 1 Corinthians chapter 4 verse 18.
Wakorintho wa pili 4:18 inasema, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
So we fix our eyes not on what is seen. Tusiviangalie ama tusiweke macho yetu, ni tafsiri vile inasema hapa, tusiweke macho yetu kwa yale yanaonekana. Sijui macho yako unawekanga wapi, sijui mafikira yako wewe unayawekanga wapi, lakini anasema ya kwamba pale tusiweke macho yetu kwa yale yanaonekana. Kwa nini ametukanya? Kwa sababu anasema namna gani pale? Kwa maana yale yanayoonekana ni ya muda, yale tunayoyaona ni ya muda. Tuko katika hii dunia tunajionea mengi, mazuri, mabaya, matamu, machungu, yale yote tunakumbana nayo katika dunia, tunayaona, lakini yote Biblia inasema ni ya muda. Kwa sababu gani? Hebu tusomee pale chini.
Bali visivyoonekana ni vya milele.
Bali visivyoonekana ni vya milele, yale ambayo hayaonekani. Saizi ukiambiwa upeane vile Mungu anakaa, vile atafanya, ni tunaona kazi yake tu, akifanya miujiza, akiokoa, akifanya yale mengine, lakini kumuona yeye hasa vile alivyo asili. Hata wakati Musa alitamani kumuona, alimwambia utaona tu uwepo wangu tu nikipita, lakini hakuna ule anaona uso wangu na anaishi. So vile vya mbinguni ni vya milele. Mungu wetu ni wa milele. Huyu Mungu ambaye tumemwamini, yeye ni wa milele. Tunamuona tu maybe kwa imani, tunaamini Mungu yuko, tunaona akifanya miujiza, tunaona akituongoza, tunaona tukimuita anaitika na anafanya, kwa sababu ni kwa njia ya imani. Lakini yeye mwenyewe mwenye hatumuoni na macho haya, yeye ni wa milele. Yesu Kristo ni wa milele. Wale wameitanishwa na yeye ni wa milele. So anasema vitu visivyoonekana. Na ndio unaona watu hawatakangi sana zile hazionekani, hawana haja sana, hawatoi muda wao kwa hiyo, hapana. Lakini kwa yale yanaonekana, mtu atatoa muda wake sana kwa hayo mambo. Lakini maandiko imesema ya kwamba ambayo yanaonekana ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Yale yanaonekana ni ya muda tu, hayo unayaona, it's just ya muda. Lakini yale yasiyoonekana ya umilele, hayo ndio tunafaa kutafakari, hayo ndio tunafaa kufikiria kuhusu yale. Alafu anasemaje pale chini? Lakini yale, but what is unseen is eternal. Since what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. Ni ya milele, milele. Na ni vizuri kutafakari hiyo. Umilele huu tunaongeanga ni kusema nini? Na kama tumempokea Yesu ndani ya mioyo yetu, umilele uko ndani ya maisha yetu, unaendelea. Na ndio unaona hata tunasemanga hata kama mtu atakufa akiwa ndani ya Kristo, ni kulala amelala, ni kupumzika amepumzika, kwa sababu umilele uko ndani yake. Kifo hakiwezi kikamshinda, mauti haiwezi ikamshinda. Kwa sababu gani? Umilele uko ndani yake. Kama vile Kristo aliingia pale kaburini na akafufuka, hivyo Wakristo wote ambao wamemwamini Kristo, ambao wanatembea kulingana na yeye, ambao wameweka macho yake kwao, ambao wanamtafakari usiku na mchana, ambao wanaendelea kumtumikia huyu Kristo na kujitoa kwake na kuteseka kwa sababu yake na hata kufurahia furaha kwa sababu ya huyu Kristo, hata wakifa. Ndio unasikia tukisema wamelala tu. Mtu aliyelala anapumzika tu.
Wakati tarumbeta italia, maandiko inasema hao ndio watakuwa wa kwanza kuchomoka, hao ndio watakuwa wa kwanza kutoka. Kwa hivyo umilele unaanzanga ndani ya maisha yetu wakati bado tuko hai. Hiyo eternal life, hiyo maisha ya milele na milele ambao hatuioni. Kwa hivyo mpendwa, ungejitoa sana kwa hayo hayaonekani. Na ndio unaona mtu anaweza jitoa sana kwa yale tunayaona, hata kutumika sana kwa yale tunayaona. Hata kama maybe umeajiriwa mahali kwa huyo bosi wako, utajitoa sana na ni vizuri, kwa maana pia ni vizuri kufanya kazi. Lakini kwa yale ambayo hayaonekani, ambayo ni ya milele, ikifikia hiyo nimechoka, ukifikia hiyo mimi sina time, ikifikia hiyo mimi sasa sitapatikana, nimeenda shughuli zingine. Na hayo ndiyo ya milele tunafaa kuyafuatilia sana. Lakini haya yetu, hata yale yetu binafsi yenye tunafanya, tunaweza fanya kutoka asubuhi mpaka saa 12. Lakini hii ya umilele, tuseme tutakuja kesha hapa, na unanga hata tukija kesha kufikia masaa 2, kila mmoja ameanza kulala, kila mmoja ameanza kuchoka. Lakini for 12 hours unaweza fanya kazi yako, unaweza fanya kwa yale hayaonekani, unaweza jitoa kwa yale hayaonekani, lakini yale ambayo kwa yale yanaonekana, lakini yale hayaonekani tunachoka haraka. Na hayo ndiyo tumeitiwa. So fix your eyes on Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Set your minds on things above. Because hatutaishi hapa duniani, sisi si wa dunia. Kuna mahali tulienda kuandaliwa. Na maandiko inasema hakuna ajuaye saa wala dakika. Hata mimi mwenyewe, hata kila mmoja, aujue maisha yako imepangwa namna gani. Hakuna ule anajua. So meditate on that. Fikiria hiyo. Waza hiyo sana. After this world nitakaaje? Baada ya haya maisha ambayo ninayaona, maisha hayo mengine ya pale mbele itakuwa namna gani? Na hata kama nitajificha duniani, nifanye yale ya dunia, nifanye yale mengine yoyote, lakini nakuja nasema Yesu ni Bwana, nakuja nasema haleluya, nakuja nafanya yale mengine yote, haina shida, kwa sababu katika upande ule mwingine itadhihirika. Mwenye atapoteza si Mungu, ni mimi na wewe. So fix your eyes on Jesus. Tafakari hayo ya mbinguni sana ambayo hayaonekani. Jiulize mambo mengi ukiwa katika dunia. After this life, yes, nafanya kile nafanya, is it pleasing him? Je, kile nafanya kinampendeza? Kile nafanya nitalipwa aje? Kwa sababu kila kazi iko na reward. Na ndio tulisoma maandiko ikasema baada ya mtu kukimbia anapatanga anapewa hiyo taji, inaitwaje? Anapewa hiyo mende ya dhahabu, ama anapewa hii ingine ya silver na hizo zingine zote. Anaweza pata ile ya gold, ya silver, hizo zingine zote zile ziko pale after hiyo. So na sisi pia tuna mshahara ambao tutapewa. So fix your eyes on Jesus. Think about this, the world, ama mahali ambapo unaenda. Fikiria kuhusu hiyo, tafakari hiyo, na mpendwa, maisha yako utajilinda. Kama vile maandiko inasema ya kwamba heri wale ambao wameosha mavazi yao katika kitabu cha Ufunuo na wameweza kuweka mavazi yao yakiwa masafi mbele za Bwana, hao watapokelewa kwa sababu walilinda mavazi yao, walitunza vazi la wokovu. Kwa hivyo it's not about mtu hanioni, it's not about mimi niko na maisha yangu ni sawa, lakini after this life, kwa yale hayaonekani, sijui kama utapatikana, sijui kama nitapatikana. Na kwa hivyo siku hii ya leo, weka macho yako pale, usiangalie tu haya ya dunia, ufikirie hapo ndo mwisho. Na unasikia mbinguni, ama wakati Yesu atakaporudi, kuna uzima wa milele na furaha ya milele, na kuna jehanamu Ambao ni kulia na kusaga meno. Na funza wa wale wataenda jehanamu hata kufa, hata waichomeka. Unachomeka unarudi uhai. Huo funza ama mwili, roho yao haitawahi chomeka iishe. Saa zingine ukienda open air ama crusade, ukihubiri mtu anasema kama niyo kuchomeka, mtu atachomeka tu, ataugua tu siku hiyo na maneno iishe. It's milele na milele. Roho yao haitaisha, itakaa pale katika hali ya uchungu usiku na mchana, ikiumia milele na milele, miaka yenye haina mwisho, forever. So tafakari hayo sana. Tunapokuwa katika dunia, wacha tutafakari mambo kama yale, wacha tutafakari maisha yetu. Huyu Kristo aliyetuokoa, huyu Kristo aliyetuita, na amesema tuko mbioni tukielekea kwake, maisha yetu yatakuwa namna gani? Tusidanganywe na yale tunaona, hata kama yatapambwa namna gani. Kumbuka wewe sio wa dunia. Ukienda safari, ukiwa kwenye huko unakumbukanga bado nitarudi. Siku ile nilienda Netherlands, na niliwaambia ilikuwa mara ya kwanza kupanda ndege kwa hiyo muda mrefu 8 hours. Nikiwa kule nilikuwa nakumbuka tu bado nitarudi kwetu, na nilikuwa najiombea sana. Nasema sasa Mungu tena masaa mengine 8 kwa mbingu ya tatu huko, sijui itakuwa namna gani, lakini nilikuwa natamani nirudi nyumbani kwa sababu siku zimeisha za kukaa pale. Kwenyewe ni kuzuri, kuna mambo mazuri sana, lakini sasa kulingana na visa yenye nilikuwa nimepata singepitisha ule muda. So nasema namna gani? Ukiwa duniani hata we kumbuka siku moja utarudi kwenu. Nimewambia mimi nimetembea kwa mataifa, na hata ukienda kila mahali, hata kuwe kuzuri namna gani, kwa maana haujakuwa mwenyeji wa lile taifa, basi unakumbuka siku moja nitarudi kwetu, siku moja nitarudi kwetu nyumbani, siku moja lazima nirudi kwa maana haijafika. Hivyo ndio unafaa ufikirie, kama vile unaendaga mahali ugenini na unakumbuka siku moja, siku fulani, hata unaanza kuwa prepare, unaambia mnajua mimi Tuesday nitarudi nyumbani. So hata hapa duniani ni hivyo. Wewe kaa ukiweka macho yako kwa Yesu na ukiendelea kujiandaa, ukiendelea kujipanga, ukiendelea kutafakari ya kwamba kuhusu hayo mambo na kuhusu hiyo nchi tunaisikia, siku ile tutaiona na macho, ama siku ile tutafika katika ile nchi itakuwa namna gani? Kwa maana siku hiyo ni life life, ile haurudi tena, ni hapo sasa. Uone hizo barabara za dhahabu, uone hiyo mawe ya koikoni, hiyo mawe gani yote yenye imeongewa katika kitabu cha Ufunuo, upewe kiti yako, upewe jina lingine, upewe kale kamawe kenye hakuna mwingine anajua jina isipokuwa ni Mungu peke yake. So akitaka kukuita na hiyo jina ni yeye peke yake anajua yale. So hata kama tuko duniani, wapendwa, wacha tuweke macho yetu kwa Yesu, wacha tutafakari kuhusu maisha hayo mengine. Sisemi unaenda leo, lakini ukweli ni ya kwamba kuna siku wote tutatoka katika hii dunia. Kuna siku Yesu atarejea na tutafikia mwisho ambapo tarumbeta itakapolia na Kristo atakuja kulinyakua kanisa, atakuja kulinyakua. Biblia inasema kulinyakua, kwa hivyo litanyakuliwa kutoka kwa hii dunia. Sijui kama utakuwa miongoni mwa wale, lakini siku ya leo nataka kusema ya kwamba vile tulijifunza ya kwamba wacha tuwe wale tunaotumika, kwa maana Yesu akirejea hatutaona haya. Wacheni tutii vile Kristo anavyotuelekesha, wacheni tutafakari na tumtumikie yeye aliye mwanzilishi wa imani yetu, na tushikamane na yeye, tumwaze yeye usiku na mchana, na tufuatilie katika kile ambacho ametuita katika jina la Yesu Kristo. Naona muda umeisha, lakini wacha nisome ya mwisho, ni mengi sana, lakini wacha nisome andiko la mwisho ndio tuweze kuomba hizo dakika ambazo zimebakia katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome hiyo Hebrews chapter Waibrania 11 mstari wa 10. Ingawaje tayari nimeiguzia, lakini mzuri kuisema. Alafu tumalizie Philippians 1:6. Mara nimefunga Biblia, nitafunga Biblia kwa sababu neno la Bwana ni tamu Unasikianga kuendelea na kuendelea, na ndio unasikianga wahubiri hawamalizi. Hata mtu anasema si alikuwa amesema amemalizia na hiyo, anaongeza ingine. Sio kupenda kwetu, ni ule utamu wa neno ama kile Roho wa Bwana anazidi kutia ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Tusomee hiyo Hebrews chapter 11 verse 10.
Waebrania 11:10. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Aha, kwa maana alikuwa anautazamia ule mji ambayo mwenye kujenga na kuubuni. Nataka kuisoma kwa English tusikie. Inaongea kuhusu Abraham, inaongea kuhusu wale mashujaa wa imani. Inasema hivyo mstari wa 10, for he was looking forward to the city which with foundation whose architect and builder is God. Mungu ndiye aliubuni. Kama saa hii tunajenga, ndio unaona tunatafuta yule plana akuje atusaidie, atuchoree hiyo plan. So anaibuni, anaitengeneza yeye mwenyewe. So mji ule ambao Mungu alienda kutuandalia, ama mji wa mbinguni, ama the city, ama mji ambao tulienda kuandaliwa, mwenye aliubuni ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye architect. Hata kama silisemi vizuri, yeye ndiye amebuni, yeye ndiye amechora, aliketi na akachora vile mji utakuwa. Na ujue Mungu wetu ni mchoraji. Wakati aliumba kila kitu, alafu akafikia kwa mwanadamu, alichora vile ataumba mwanadamu. Si hata ukijiangalia, si umechora ukachoreka? Bwana Yesu asifiwe. Si umechora ukachoreka? Yeye ndiye alikuchora hivyo. Yeye ndiye alituchora, akachora ikiwa pale kwa matope, akaweka tumacho, akaweka tumapua, akaweka tumasikio, akaweka mdomo, akaona huu mdomo acha niweke meno. Alifanya hiyo kazi yote. Yeye ni mchoraji, yeye ni architect. Sawa. So yeye alituchora, na katika ule mji pia yeye ndiye aliuchora ule mji, na alafu baada ya kuchora yeye aliudesign, alafu baada ya hiyo akarudi akaweza kujenga yeye mwenyewe. So ndio unasikia pale akisema, for he was looking forward to the city which foundation whose architect and builder is God. He is the one who built. Ni yeye aliyejenga ule mji. Na ndio unasikia ule mji hauhitaji mwangaza. Yeye mwenyewe ndiye mwangaza wa ule mji. Yeye ametengeneza ule mji na ameupamba vile ambavyo utakavyokaa. So mpendwa, sijui macho yako imetazama namna gani, mawazo yako sijui yamekuwa yakitafakari ama yakifikiria namna gani. Ni mzuri kuweza kumtazama Kristo. Tusomee hiyo, tumalizie na hiyo Philippians 1:6.
Wafilipi 1:6 inasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Aha, yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu ataimaliza. Paul alipokuwa akiandikia kanisa lile la Wafilipi, alikuwa anasema jambo moja ninaamini ni ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yenu mwenyewe ataikamilisha. He who started the good work. Ni Kristo aliyeanzisha vile tulisema. Na kwa hivyo wacha tushikamane na yeye, wacha tumfuate yeye, wacha tumtumikie yeye. Ikiwa umejua eneo lile Mungu amekuita, mtumikie, mfanyie kazi, shiriki katika yale yote. Na ndio nasikia Paul akisema nataka nishiriki katika ufufuo wa Kristo na hata katika mateso yale Kristo aliteseka, alikuwa tayari amejipeana kwake. Katika Philippians 3 verse 10, that I may know Christ. Na alafu anaongea pale ya kwamba aweze kushiriki katika yale mambo. Kwa hivyo mchana huu wa leo, sijui mawazo yako umekuwa ukitafakari nini, sijui macho yako ni nini hiyo umekuwa ukitazama, lakini siku hii ya leo simwambie Mungu ya kwamba wewe uliyeanzisha kazi njema ndani yangu, mwenye is the Alpha and the finisher, uongee na yeye ambaye ni Mungu, ambaye ni Yesu, ambaye ni Roho Mtakatifu.
Ya kwamba akusaidie, ya kwamba uweze kumtazama yeye, akufungue macho ya kiroho, uweze kumuona na ukuu wake, uweze kuona mambo tofauti, afungue mawazo yako pia, uweze kutafakari yaliyo juu, mahali ambapo uhai wetu uko, kwa sababu hazina ya mtu mahali ilipo, hapo ndipo roho yake iko, mawazo yote iko pale. Hazina yako mahali iko, roho yako iko pale, mawazo yako, kila kitu yako iko pale. Saa hizi tukisikia kwamba banki yenye unaweka pesa imechomeka, sasa kutaja ni gani, kila mmoja wetu hapa, wengine watafaint, wengine watatoka wakimbie waende waone, kwa sababu roho iko pale, kwa sababu pale ndio hazina yako iko. So sisi mioyo yetu imefichwa ndani ya Kristo, so sisi tuko ndani yake, hazina yetu iko mbinguni, mambo yetu yote na shughuli yote iko mbinguni. Sisi ni waraia tu, ni ambassadors. Sisi ni wawakilishi wake tu hapa, kama vile tuna maambassadors kutoka kwa manchi. Hao wakikuja wanakujaga kuwakilisha taifa lao, na hao ndio wanaongeaga kuhusu taifa lao. Hautasikia akisema sasa mimi nimekuwa Mkenya, yeye anajua kuna kwao. So hata sisi tunafaa kuongea hiyo ya mbinguni, mahali roho zetu ziko, mahali maisha yetu imefichwa, mahali sisi tuko ndani pale. Kwa hivyo ningependa tusimame kwa miguu yako mpendwa, uweze kuombea maisha yako, kwa sababu wale watakaomtazama Yesu aliye mwanzilishi wa imani yao, yeye atatembea pamoja na hawa, yeye atawashika na mkono, yeye atawaongoza, yeye atawatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Usiweke macho yako kwa mambo yaliyo katika dunia ama kwa mambo ambayo unayaona kwa macho yako, ni ya muda tu. Hiyo jambo unaliona ni kubwa sana, ni la muda tu, halitaishi milele. Siku moja litaondoka, kwa maana ni jambo la kuondoka. Hilo hitaji ulilo nalo saizi ndio uko na hilo hitaji, lakini ni la muda tu. Hiyo kilio ulio nayo ni ya saa hizi tu, kesho hautalia, kwa sababu Mungu atabadilisha maisha yako. Hiyo hoja ulio nayo na hayo mambo unapitia, mpendwa, ni ya muda tu. Kuna yale mazuri ambayo umeweza kuwekewa. Kwa hivyo weka macho yako kwa Yesu ambaye anayetutia nguvu na ambaye anayetusaidia. Ombea maisha yako. Haya ya dunia utayaacha siku moja. Hata ukipenda dunia hii namna gani, siku itafika ambapo tutatoka katika dunia hii. Hata tukishikamana nayo, hata yakitusumbua, hata yakitupea pressure ya kwamba unasumbuka, maisha itakuwa namna gani? Mpendwa, ndio unasikia Yesu akisema usijisumbue kama watu ambao hawana Mungu, usijisumbue kama watu ambao wako katika dunia. Fix your eyes on Jesus. Wacha macho yako yamtazame Yesu, kwa sababu dunia kuna changamoto, dunia kuna milima, dunia kuna mabonde, dunia kuna mambo mengi sana. Ombea moyo wako na maisha yako, mwambie Baba akusaidie uendelee kumtazama yeye aliye mwanzilishi wa imani yako, kwa sababu ukitazama mambo yako, Kristo naye anakuangalia. Ukiendelea kuhangaika kwa sababu haumtazami yeye, mawazo yako wacha leo yatafakari mambo yaliyo juu. Baba, ninajiombea, asante kwa sababu ya neno lako, nisaidie Bwana wa majeshi. Nasema kama Paulo katika Wafilipi 3 mstari wa 10 na kuendelea, mstari wa 12, ya kwamba sijafika bado, nachuchumilia mende iliyowekwa mbele yangu. Nisaidie Bwana, badilisha mawazo yangu, nikawaza vile wewe unavyotaka, nikawaza yaliyo mbinguni. Baba, badilisha macho yangu yakaweza kukutazama wewe uliye mwanzilishi wa imani, katika jina la Yesu Kristo. Ramahanda rabashata ramazeya ribahanda rabashaya, ulinena nasi e Bwana ya kwamba wote tuko mbioni, tuko mbioni tukienda wapi? Tuko mbioni tukielekea kwako. Tusaidie Baba wa neema, tukumbuke mfalme wa Israeli.